Sasa wakati wanasema wewe ni wa kubakia nyumbani, wakati wanasema wewe ni wa kufanya kazi za nyumbani, naona halo, naongea na Stella hapo. Nasikia Stella, nasikia Stella, nasikia Stella, nasikia Stella, nasikia Stella. Bado naendelea kusikia Stella, bado naendelea kusikia Debora, bado naendelea kufikiria Pendo, nasikia Eda, Eda, bado naendelea kusikia, bado naendelea kusikia. Unashangaa simu yako inaita surprise, surprise. Hivi unaweza kujishughulisha na biashara gani unayoweza kuisimamia? Sasa wewe usiniangushe, usianze na nyanya. Sema mimi supermarket huwa najua kuisimamia vizuri, kwa sababu nilisoma mpaka form 4. Kuna Kiingereza wazungu wakija nakielewa. Kwa hiyo supermarket una uwezo wa kuisimamia. Mimi nakwambia hivi, hautaamini jambo litakapotokea. Yaani surprise ni jambo la kushangaza. Naona kuna mtu mmoja atasema oh, huu ni mwezi wa surprise. Kuna mahali uliomba kazi muda mrefu, ulipeleka vyeti vyako muda mrefu umepita sasa. Naona simu ya mtu mmoja inaita hapa, naona simu moja inaita. Utasikia naongea na Juma, Juma, Juma Maji Matitu, ndio ni mimi hapa. Unakumbuka ulileta vyeti vyako kwenye hii kampuni yetu hii ya magari, ndio umepata kazi. Nakwambia hivi, kwa sababu yako wewe ambaye unamwamini Mungu, kuna watu wanaenda kutolewa kwenye nafasi zao, alafu wanaenda kukaa pale. Sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wapo kwenye nafasi lakini wanafuja hela. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutajirisha kuna kitu anakiangalia kwako. Kuna watu wana fedha hawajui wafanyie nini, wanaendea baa, wanaendelea kufanyia vitu vya ajabu, wanaonea wengine. Lakini nikwambie hivi, wewe ambaye umefunuliwa siri, wewe ambaye siri imefunuka leo, unaenda kukaa kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Unaenda kukaa kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Unaenda kukaa kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Upande huu hapa, upande huu hapa, naona kuna watu wawili watatu, naona fedha, naona milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, naona milioni 7.5, naona milioni 7.5, na iko hapa katikati, nakwambia kuna milioni 7.5. Ni mwezi huu wa 12. Siongei mambo ya Januari, siongelei mambo ya Januari, naongelea mambo ya kufungia mwaka. Nasemea mambo ya kufungia mwaka, naongelea mambo ya kufungia mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Vice versa iko hivi, wao wamesema hivi, huu mwaka utakapofunga ndio umefunga maisha yako, lakini nimekwambia hivi, unamaliza mwaka na maisha yako yanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Yaani mwaka huu, mwambie mwenzako hivi, mimi natoboa. Sio kwa sababu wao wametaka utoboe, kwa sababu Mungu ametaka utoboe. Mwambie mwenzako hivi, naona kuna mwanamke mmoja hapa Bwana. Kabla hajatoka nyumbani hata leo akasema, nikifika pale kanisani yule prophet, nikwambie hivi, neema ya prophet iko hapa na kutabiria kila ambacho alisema leo, mtumishi wa Mungu nikienda anione. Ameshakuona tayari, ameshakuona tayari dada hapo nyuma. Mungu ameshakuona tayari, na ujue kwamba Mungu yuko hapa. Mimi nasema hivi, Mungu hajawahi kusafiri. Mungu yuko hapa. Wewe Amesha kuona. Pokea haja ya moyo wako. Wale malaika wa Baba huwa wapo wanatenda kazi siku zote. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Biblia inaniambia hivi, Mungu wetu sio kigeugeu. Mungu wetu hajawahi kubadilika. Na Mungu anamgusa yeyote ambaye yuko tayari amguse. Ukitaka Mungu akuguse, fungua moyo wako. Ukitaka siri zifichuke, fungua moyo wako. Sijui unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni mwezi wa surprise kwenye maisha yangu. Aha. Kuna maono yanajirudia tena. Mwambie mwenzako kuna maono tena. Kuna kitu nakiona tena. Hiki kitu kinajirudia. Hiki kitu kinajirudia rudia. Ni nini hii? Ni nini? Mwambie mwenzako hii ni nini? Huyu ni Bwana. Haleluya. Nimeona tena, nitaka kwenda hivi, nashangaa, naona tena imejirudia mara nyingine tena. Naona watu wamevimba matumbo. Yaani naona watu wote hapa ni wajawazito. Sasa mbona hii kitu inajirudia? Kuna watu wanaenda kujifungua. Naona kuna watu wanaenda kujifungua magari yao. Naona kuna watu wanajifungua nyumba hapa. Naona kuna watu wanajifungua mtaji hapa. Naona kuna watu wanajifungua ndoa. Unajua Bwana, mwambie mwenzako mambo ya kiroho ni very serious. Ila unaweza ukaona ni ya kawaida. Biblia inaniambia ukiona una akili ni kwa ajili ya wanadamu, lakini kama huna akili ni kwa ajili ya Bwana. Na huwa naona haya maono afu nashangaa. Nikamwambia Mungu, mbona mimi naona kitu cha ajabu leo? Watu wana mimba, alafu naona na wanaume. Sasa nikawa najiuliza, hawa wanaume nao wanabebaga mimba? Aha, sio mimba ya mtoto huyo aliyembeba. Sio mimba ya huyo chopeko. No. Kuna mimba ya muujiza wa mtu hapa. Kuna mimba ya magari ya mtu hapa. Kuna mimba ya ndoa ya mtu hapa. Sasa nikawa nasema naona kitu gani? Mbona watu wote wana mimba? Mbona watu wote ni wajawazito na wanaume? Maana yake na Elia ana mimba. Mungu akaniambia hivi, hii ni mimba ya muujiza. Ni mwezi wa kujifungua. Naona kuna watu wanajifungua magari hapa. Naona kuna watu wanajifungua nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Juzi naona kuna mtu anajifungua hapa. Nikawa nasema mbona Mungu ameona anajirudia? Ni kitu gani hiki mpaka wanaume wanakuwa na mimba? Ndio vice versa nini? Aha, mwambie mwenzako leo najifungua gari langu. Mimba ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Mimba ni nini? Maana yake ukiwa umebeba, ukikutana na mtu anaona wewe umevimba tumbo, lakini hajui umebeba mtoto au nyau. Hajui umebeba mtoto wa kiume au wa kike. Sijui unanielewa? Maana yake ukijifungua ile siri inafichuka. Anaonekana ni mtoto wa kike mweupe, ni mtoto wa kiume mweusi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo kuna watu wamebeba mimba hapa, lakini ni mimba za miujiza, ni mimba za magari, ni mimba za ndoa. Na kwa vile waliokuja ibada ya leo na ambao wamekuja kweli kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ambao wamekuja kusali, kuna na ambao tumekuja kumwabudu Mungu. Mimi naongea na waliokuja kumwabudu Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ukiabudu, unayemwabudu ana uwezo wa kukupatia chochote anataka kukupa, ili mradi tu umguse. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukimugusa Mungu, kuna vitu anaviachilia vije kwenye maisha yako. Wale ambao mmemgusa Mungu, kuna vitu Mungu ameviachilia kwenye maisha yako sio vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuna siri ndani ya siri. Kuna siri ndani ya siri. Kuna siri ambayo unatakiwa kuifichua na kuna siri ambayo haitakiwi kufichuliwa. Mimi leo kila siri ya upande wa roho wa giza ambayo imepangwa kwa siri ili mabaya yakupate, hiyo siri leo naifichua. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kufichua kila siri. Huu ni mwezi wa 12. Tunaenda kumaliza mwaka. Wamepanga Mwambie Mungu anaenda kuyabadilisha maisha yako completely. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Yaani maisha yako yanaenda kubadilika moja kwa moja. Naongea na mtu mwenye imani hapa. Nitabiri nisitabiri? Nitabiri nisitabiri? Nitabiri nisitabiri? Nitabiri nisitabiri? Ah.
Prophesy.
Receive. Amefanya alichokiona kwenye ndoto. Haleluya, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Mungu anaenda kuyabadilisha maisha ya mtu mmoja hapa moja kwa moja. Naona kuna mtu anaenda kubadilishiwa maisha. Naona kuna maisha ya mtu yanaenda kubadilika hapa. Kile ambacho ulikuwa ukitegemei, ambacho ulikuwa ukitarajii, ndicho ambacho Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka kuongea na wewe. Nimeona unakabidhiwa ardhi. Ardhi. Nimeona unakabidhiwa ardhi. Kuna ardhi utakabidhiwa. Yaani kuna ardhi na utakuja kushuhudia hapa. Nimeona kuna ardhi anapewa huyu dada. Nilikuwa naona hati, naona hati, naona hati, naona hati, naona anazungushiwa kwenye eneo, naona anakabidhiwa, anakabidhiwa. Nakwambia hivi, atakuja kushuhudia. Naona mtaji. Naona Mungu anaenda kukupa mtaji ule ule uliouomba. Sasa ukienda kuongeza ila naona kuna mtaji ulikuwa unautaka. Nimeona kuna mtaji unautaka, nimeona ulikuwa unaongea unamwambia Mungu, aha, ulikuwa unaomba, sasa mimi nataka nikwambie hivi, huo mtaji ni wa kwako. Ila wewe ulikuwa unaombea mtu mwingine apate huo mtaji, ili huyo mtu akipata huo mtaji kuna kitu kifanyike. Lakini mimi wakati napita hivi, ni kweli sio kweli? Ulikuwa unaomba mtu fulani apate mtaji, sasa huo mtaji unapata wewe. Yeye ameomba. Ndio maana nakwambia hivi, huu ni mwezi wa vice versa. Unaweza kuwa unaomba wewe hujaolewa, unamwombea fulani aolewe, unamaliza kusema ameni, unashangaa message inaingia, samahani, niende kwa baba. Ni Mungu. Kwa hiyo vice versa inaweza ikawa chochote. Inaweza ikawa chochote. Sijui unanielewa? Unaweza kuwa unamuombea mwingine apone ukapona wewe. Unaweza kuwa unaombea mwingine ainuke ukainuka wewe. Hiyo nayo ni nini? Hiyo nayo ni vice versa. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna watu Mungu anawainua hapa. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi tena. Pigia Yesu makofi tena. Pigia Yesu makofi tena. Pigia Yesu makofi tena. Nitabiri. Nani anataka nitabirie hapa? Nani anataka nitabiri kwa neema iliyoko ndani ya Baba yangu? Nani anataka neno la kinabii? Sema nahitaji neno la kinabii la kufungia mwaka na kuanzia mwaka mwingine. Sikiliza nikwambie. Naona ulikuwa unawaza na kitu ulichokuwa unakiwaza, ukasema hata ningepata hata 200,000, na ukasema 200,000, ukasema au 300,000, sijui nitakuwa. Naona ulikuwa unawaza kwamba utachukua biashara utakuwa unakopesha kwa wiki. Aha, unataka ukopeshe kwa wiki. Mimi sitaki ukopeshe, utadhulumiwa. Nataka kuchukua biashara, kila atakayeona hiyo biashara alipe keshi. Yaani, tena biashara yenyewe naona vindala eti. Naona nawaza vindala, viatu, lakini mimi nakuona na duka kubwa la nguo. Mimi naona duka kubwa la nguo. Naona viatu vitakuwa humo humo. Unawaza kuuza vindala, viatu vya kike kike hivi, kukopesha kwa wiki. Usikopeshe kwa wiki. Naona kuna Mungu anaenda kukupa mtaji. Atakapokupa huo mtaji, naona baadaye utakuwa na duka kubwa la nguo.
Yake. Receive in the mighty name of Jesus. Nani anataka siri yake ifichuke hapa? Nani anataka siri yake ifichuke hapa? Kwa yule ambaye yuko tayari siri yake ifichuke. Kuna mtu mmoja hapa, kuna mtu mmoja naona alikuwa anajiuliza maswali, yuko upande huu na ananiangalia. Alikuwa anajiuliza maswali siku moja akasema, hivi mbona mimi hivi ni kweli? Ni kweli kweli, maana yake natakiwa kubaki tu nyumbani. Kwa hiyo sitakiwi kuajiriwa. Hautakiwi kuajiriwa. Naongea na wewe hapa ambaye rasta zako zimekuja hivi kidogo, zipo kwa nyuma. Una eleni. Naona Mungu anaenda kukupa mtaji. Kuna mtaji Mungu anaenda kukupa. Naona kuna hali ngumu ya uchumi. Naona kuna zamani ulikuwa kuna fedha unapata, sasa hivi kuna hali imepita. Kuna hali imepita sasa hivi. Mungu anaenda kuyabadilisha maisha yako. Sikiliza nikwambie, sio kila jambo linaloendelea kwenye maisha yako ni shetani. Kuna wakati Mungu anaweza kawa anakutaka. Sijui unanielewa? Naona kuna mtaji unauhitaji kwa sababu hali yako ya uchumi, ulikuwa unapata fedha sana. Yaani ulikuwa unapata fedha. Huyu dada ana kibali cha fedha. Yaani ni ana kibali. Katika watu wenye kibali cha fedha na kibali. Lakini kuna hali imetokea haielewi. Lakini kwa neema iliyoko ndani ya baba yangu Prophet DJ, na kurudishia kile kibali cha mara ya kwanza, narudisha hicho kibali kwenye uso wako, narudisha hicho kibali, inakurudishia hicho kibali kwa jina la Yesu, inairudisha nyota yako tena, na ikomboa nyota yako kwa jina la Yesu, inaikomboa nyota yako kwa jina la Yesu, inaikomboa tena hiyo nyota, kile kibali cha fedha inakirudisha, kile kibali cha fedha inakurudishia tena in the mighty name of Jesus. Sema kimerejea. Kimerejea. Nani anataka kibali chake kirejee hapa? Nani anataka kibali kirejee? Naona kuna kibali Mungu anakirejesha. Umenielewa dadangu? Kuna kibali chako Mungu akirejesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ni asiri kama nilivyokuambia. Kuna mambo mengine ni ya nini? Ni asiri ambayo wewe hutakiwi kusikia. Ila tu nataka yeye aconfirm, ila sitaki aconfirm ni kweli au ni uongo? Ni kweli au ni uongo? Ha. Sikia nikwambie. Hayo ni asiri. Hayo mwambie mwenzako yeye yatuhusu. Yanamuhusu mhusika na mtumishi wa Mungu na Mungu tu. Nataka nikuombee sasa. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Mwambie mwenzako kuna mambo ya siri. Kuna mambo ya siri ambayo mtu hataki mwingine asikie. Maana yake ukiyaongea waziwazi unaweza ukamfanya huyo mtu akakosa amani. Lakini Mungu aliye hai, hata hayo mambo ya siri akiyafichua, kama lilikuwa ni tatizo la kukuua, haliwezi kukuua tena. Sijui unanielewa? Biblia inaniambia mambo ya siri ni ya Bwana, yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Maana yake kama limefunuliwa, kama lilitakiwa kukuua, haliwezi kukuua tena. Sijui unanielewa? Kama ile jambo lilikuwa linakukutajirisha, unaenda kutajirika.
Ya moyo karabosekete ratapaya rezovakatapa rezotapiata reboseketekete karabosekete ratapayaba rebosantakaya ritopredesofia ridebeyetopa seketopayaka rimasantapaya retopayamandabaya reboseketeke ritapayamandabaya reboseketekete rikatapayamanda reboseketeke.
Mungu akusaidie. Uko tayari? Mungu akusaidie. Umeshaongeza kiwango chako cha imani. Naona kuna mpango wa siri wa kufia usingizini, na naona kuna vitu huwa vinaendelea kwenye maisha yako usiku. Kuna ndoto mbaya huwa unaziota mara kwa mara, na naona huwa unaanzisha vitu lakini havifiki mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli au sio kweli? Naona huwa ana kawaida ya kuanzisha vitu, ana bidii sana kuanzisha vitu, lakini hivyo vitu huwa vinakufa. Ni kwa sababu gani hivyo vitu huwa vinakufa? Ni kwa sababu kuna roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti inaanza kuua kwanza vitu unavyovianzisha. Sio, unanielewa? Hata mahusiano huwa yanakufa. Ni kweli au sio kweli? Mimi nataka sikiliza nikwambie leo, kwa sababu umekuja kwenye ibada ya leo, hiyo mauti inayoua vitu kwenye maisha yako, inayoua mahusiano, inayoua biashara, ninaiua kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Yes. Oh yes.
Hiyo mauti ninaiondoa, hiyo mauti ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa usingizini, hautakufa usiku, na chochote utakachokianzisha hakitakufa tena kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Yes.
Natangaza utazaa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hiyo mauti haina nguvu tena juu yako in the mighty name of Jesus.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vilikuwa vinakufa kwenye maisha yako, lakini Mungu amesema huu ni mwezi wa kurejesha. Kwa hiyo chochote ambacho kilikuwa kinakufa kwenye maisha yako hakitakufa tena. Bwana Yesu asifiwe. Unabii wa mtu mmoja na unabii wa mtu mwingine.
Yes.
Kama kuna kitu ulikuwa hauwezi kukifanya, unaenda kukifanya.
Amen.
Kama kuna vitu vilikuwa vinakufa, unaweza ukianza biashara fulani, biashara inakufa. Sijui unanielewa? Ukilima hauvuni, lakini mwezi huu wa 12 utakachokipanda utavuna.
Oh yes. Amen.
Ukianza biashara haitakufa.
Amen.
Utaanza na kidogo, vitaongezeka, kwa sababu huu ni mwezi wa kuzidisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwezi wa kuzidisha.
Amen.
Utaanza kwa uchache, lakini utaongezewa zaidi.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anataka Mungu afichue siri yake tena?
Fichua. Fichua.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Naangalia ambaye moyo wake uko tayari afichuliwe, na Mungu anaenda kufichua, na Mungu anaenda kufichua, Mungu anaenda kufichua, Mungu anaenda kufichua chochote.
Fichua. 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 Fichua.
Mungu ananiambia chochote ambacho kilikuwa kimekwama, chochote ambacho kilikuwa kimestaki, Mungu amerenew.
Amen.
Naona renew, renew, renew. Nilikuwa naona renew kwenye paji lako la uso. Nikaona Mungu kuna vitu vilikuwa vimekwama na chochote unachokisubiria kinaweki.
Oh yes.
Yaani kinaenda kutokea. Chochote ambacho ulikuwa unakisubiria kinaenda kutokea. Na chochote ambacho kilikuwa kimekwama kwenye maisha yako, Mungu amekifichua, kimefichuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema mpango wa siri hauna nguvu juu yangu.
Mpango wa siri hauna nguvu juu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Prophesy.
Umeshinda. Umeshinda. Na sijui umeshinda kwenye nini, ila umeshinda. Umeshinda. Na umeshashinda. Aha. Maana nimefika hapa nikaa naona ushindi.
Oh yes.
Ushindi.
Oh yes.
Ah, kumbe ameshinda kesi.
I connect.
Maana yake ulikuwa una kesi ila umeshinda.
I connect.
Umeshinda tayari. Aha, piga Yesu makofi.
Oh yes.
Nimepita hivi wakati naongea na Julena pale, nikaona ushindi, nikawa nauliza watu, Mungu akaniambia ameshinda. Nikwambie hivi, kama ulivyoshinda kesi, chochote kilichokuwa kimekwama kwenye maisha yako umeshinda.
Oh yes. Amen. I connect.
Umenielewa? Chochote kilichokuwa kimekwama umeshinda. Na naona utalipwa hela. Unalipwa hela. Hiyo kesi unalipwa hela. Aha. Utoe fungu la 10. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Na utalipwa kwa wakati. Kitu Utalipwa kwa wakati na utalipwa vizuri tu. Umenielewa? Umeshinda. Mwambie mwenzako na mimi nimeshinda.
Na mimi nimeshinda.
Na wewe umeshinda. Ulikuwa umeambiwa mwezi wa 12 huu ni mwisho, umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye kulikuwa kuna kitu kinakusumbua kwenye maisha yako, naona ushindi wa mtu mmoja hapa. Naona ushindi wa mtu mmoja hapa. Upande huu naona kuna watu wanashinda. Upande huu kuna siri ambazo zilikuwa zimefichwa kwenye maisha yako, lakini katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, ninakutangazia ushindi kwa jina la Yesu. Ushindi kwa jina la Yesu. Ninakutangazia ushindi kwa jina la Yesu. Ninakutangazia ushindi kwa jina la Yesu. Ora kasheketai. Ribo sheketeke paramanda. Kila eneo la maisha yako umeshinda. Wewe ambaye umekuja ibada ya leo, unaona kuna ushindi kwenye maisha yako. Naona kuna ushindi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwezi wa ushindi. Huu ni mwezi wa ushindi kwenye maisha ya mtu mmoja hapa. Kila ambacho ulikuwa umekisubiria, Mungu ananiambia nikwambie kwamba kila ambacho ulikuwa umekisubiria ni wakati wake wa kukipokea. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Nataka milioni.
Moyo wako unataka shilingi ngapi? Yaani ulikuwa umewaza kwamba upate mtaji wa shilingi ngapi?
Nataka mtaji wa kama milioni 5 hivi.
Milioni 5. Ila niliona ulianzaga kuwaza milioni 2.5. Mimi nimeona umeanza kusema, ulikadiria milioni 2.5 ukaona, ila ulikuwa umegotea kwenye milioni 2.5. Chukua milioni 4. Nilikuwa nataka zile ambazo ulianzaga kuwaza, sio za kuzungu. Wakati nimefika hapa nilikuwa naona milioni 2.5. Nikaona milioni 2.5 hapa, alafu baadaye nikaona milioni 4. Kwa hiyo nikaambiwa ulikuwa una wazo la kupata milioni 2.5. Lakini Mungu amekupa milioni 4. Ni surprise, unapokea milioni 4. Milioni 4 naenda kuzipokea. Pigia Yesu makofi. Unataka nini? Unataka nini? Hiyo hautaki. Hiyo nimeshakwambia, hiyo ni ya kwako, Bwana alishakupa. Kwa sababu nimefika pale nikaona wewe ni mtumishi wa Mungu. Na naona ni kiu yako kubwa sana. Yaani wewe umeshafika wakati unasema Mungu, mimi naomba nikutumikie. Mungu atakutumia kwenye kiwango ambacho sio cha kawaida. Na nilikuwa naongea na wakati naongea na mwanamke wa upande huu, nikasema kuna mwanamke ametoka huko anasema kama kweli Mungu haya nayo yaota kweli unataka nikutumikie, nikifika kule mtumishi aongee. Ulikuwa unataka prophet ukifika aongee. Neema ya prophet hajaondoka nayo. Ulitamani prophet akakwambia hichi ninachokwambia, na mimi nimekwambia kwa sababu sio mimi nimekwambia. Wewe ni mtumishi wa Mungu, tena ni nabii mke. Nikwambie kitu, huyu dada hata akiwazaga anaweza akawaza, anaweza hapa akakaa akawaza fulani, akimwaza tu dakika 5 huyo mtu anatokea. Kwa huyu ni mtumishi wa Mungu, sio anataka, ila Mungu ametaka. Na kama ulivyotoka umesema leo prophet aongee na mimi, nimeongea na wewe badala ya prophet. Mungu ameongea na wewe, sio tu mtumishi ameongea na wewe, maana yake Mungu amenitumia niongee na wewe. Wewe ni mtumishi wa Mungu na ipigii malaika kuu. Unaweza ukampigia Yesu makofi. Unaweza ukapiga makofi ya ushindi wako. Unaweza ukapiga makofi ya gari lako. Kuna mtu mmoja tena hapa anamtafuta. Sasa hivi nakuuliza tu unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika wako hapa. Kuna malaika natembea nao. Nikikuuliza unataka nini, ukisema unachokitaka wanakupatia. Unataka nini, Rose? Unataka gari? Pokea. Pokea gari, pokea mume, pokea ada ya kumalizia shule. Kwa sababu hivyo vyote ni mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Usionage aibu. Nikwambie kitu. Kama unataka mume sema nataka mume. Sijui unanielewa? Usiseme mimi nataka mwenzangu wa kukaa naye. Hakunaga mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiogope. Sijui unanielewa? Kila mtu ana kitu kake anakokataka. Unanielewa?
Wataniangalia. Ndio vizuri ukisema hapa kwa sababu na vijana wapo. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Natafuta mtu mwingine tena nimpatie. Unataka nini? Naona usiniambie. Naona unataka kuwa na stationery yako. Unataka stationery. Ukweli uongo? Pokea stationery. Nimefika, nitaka nimuulize anataka nini. Nilipokaribia hapa nikaona makompyuta na ile tunatoleaga kopi ile inaitwaje? Ha? Ile photocopy machine. Nikasema mbona tuko kanisani hapa naona viti na watu. Hii photocopy machine tena nataka kutoa kopi ya nini? Aha, kumbe ana maombi, anaomba mtaji afungue stationery yake. Sasa kuna mtaji unakuja. Unaenda kulipwa madeni pia. Naona una stationery yako kubwa sana. Ipo mjini pale katikati hapo. Yaani na utapata frame kwa bei rahisi. Yaani na nikwambie kitu. Malaika kuna kitu anaenda kukifanya. Yaani kuna kodi utatajiwa, ni kodi ndogo kuliko watu wote. Kwa hiyo mtu akija kukuuliza unalipa shilingi ngapi usimwambie. Ukimwambia akaenda kumshtua mwenye nyumba akajua kama amejichanganya, utapandishiwa kodi. Kuna mtaji hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine anataka? Nani mwingine anataka kitu? Unataka nini dada hapa? Unataka 400,000. 400,000. Una muda gani unafikiria ungepata 400,000? Muda mrefu. 400,000 tu. Pokea hizo 400,000. Maana nilikuwa nafika kwa huyo dada nikaa naona namba 444. Kumbe ana shida ya mtaji wa 400,000. Unaenda kupokea mtaji wa hizo 400,000. Kwa sababu ndio ulizozitaka. Ungetaka 6, ila tayari umeshataka. Pokea hizo 4 kwanza kwa sababu ndio utaweza kuzi. Pigia Yesu makofi. Mwingine nani anataka hapa? Mwingine anataka yuko wapi? Wewe naendelea kuona miti. Yaani tena miti yenyewe unarithi. Yaani naona unarithi mashamba makubwa sana ya miti. Kwa hiyo naona kabisa jina lako, jina la kwanza, la pili, jina la tatu. Yaani kwenye watu ambao wanafikiriwa kwa ajili ya kupewa, naona na eneo lako limeshaandaliwa kabisa. Nani na nani wana miti huko kwenu?
Ukoo mzima.
Ukoo mzima. Utanipapo na mimi eka moja hapo. Pigia Yesu makofi. Amesema kwa ukoo mzima kuna miti, na mimi nimeona analisishwa shamba la miti, yani ni shamba kubwa sana la miti. Anaenda kupokea hilo shamba.
Amen.
Mwingine anayetaka, huu ni mwezi, mwambie mwenzako chukua cha kumaliza nacho mwaka, unataka nini?
Mimi nataka mtaji wa 500,000.
Receive. Kuna malaika wanagawa tayari. Na tukimaliza kumgaia mmoja mmoja, kuna watu wote, kuna mtu ataenda kupokea kitu hapa. Kuna mgao wa ujumla. Mwambie mwenzako hata huo wa ujumla usinipite. Unataka nini hapa?
Nyumba.
Unataka nyumba? Pokea. Mimi nakwambia hivi, kabla ya mwezi wa 12 mwakani, watu watasimama watashuhudia. Yaani kuna watu kuanzia mwezi wa kwanza hapo watu watashuhudia vitu vikubwa sana. Kaka, unataka nini hapa? You. Kiwanja chako kinachosimama.
Kiwanja nimeweka mawe pale, lakini pesa kujengewa na kiwanja.
Naona tangu umeplani kujenga huu ni mwaka wa 4.
Eh, ndio ni sahihi kabisa, kwa sababu na plan
Na kuna mawe tayari.
kujenga changamoto pesa inatokea.
Ila naona kiwanja chenye mawe.
Eh, kipo
Aha. Unataka kujenga lini?
hata wote hata kesho.
Hata kesho.
Mwambie mwenzako hata sasa hivi, hata kesho. Sikiliza, Mungu aliyefunua hicho kiwanja na mawe, Mungu aliyeniambia kwamba tangia hii ni miaka 4 una plani kujenga, unajenga. Naona msingi unauanza mwezi huu. Naona surprise ya fedha. Kuna fedha unaenda kuzipata, na pia naona kuna shida kwenye, naona uchumi wako umedorota. Naona umezorota sana. Kuna ukata. Vijana wanasema ukata. Leo ni mwisho wa ukata. Bwana Yesu asifiwe. Naona ulikuwa unapata fedha, lakini saa hizi kuna, naona alikuwa anawaza, mbona mimi huko, mbona mimi huko hapiti? Mbona mimi huko hapiti? Akawa anatamani kwamba na yeye Mungu aseme na Mungu ameshasema na wewe. Mungu ameshasema na wewe, sio mimi nimesema. Mungu amesema utajenga. Na sio nyumba moja, ni nyumba zaidi ya 2, zaidi ya 3. Naona mpaka apartment unaenda kujenga. Pigia Yesu makofi. Pokea mtaji.
Amen.
Pokea mtaji.
Amen.
Mungu anakupa mtaji, utakuwa na mgahawa wako wewe mwenyewe.
Amen.
Na hiyo ndo hitaji lako.
Amen.
Unaenda kupokea.
Amen.
Unaweza mtu anaangalia mazingira, eti mimi nafanya kwa mtu napewa 3,000 kwa siku, unapewa shilingi ngapi? Aha. Unapewa 3,000 kwa siku. Sasa itafika lini? Nakwambia hivi, huu ni mwezi wa nini? Surprise. Sema surprise. Naona mtaji tena na, aha. Tena itakuwa hivi. Naona kuna mtu atashindwa kuendesha mgahawa wake.
Na ameshashinda.
Aha, pigia Yesu makofi. Ala kashataya. Hey. Sema fichua. Nilikuwa naona anapata mgahawa wake, nafika hapa Mungu, nikawa naona, nimeona vibenchi, nimeona viti vya plastiki, kuna vya blue, nimeona vya kijani, nikawa naona kuna mtu yani amekaa kwenye huo mgahawa ila amekata tamaa, yani kama amwachie mtu. Chukua huo mgahawa.
Amen.
Naona atakwambia kama una mtaji ongezea.
Amen.
Anasema wewe ununua vitu vyako kama unaweza una.
Na ameniambia tuwe na mkataba.
Aha! Nani anataka Mungu afichue hapa? Nani anataka Mungu afichue? Kumbe mambo yameshafanyika. Sasa Mungu anataka kuambia kwamba ni wa kwako na yeye ndo aliyeamua. Yaani Mungu anaweza karuhusu mwingine afeli ili wa kwake wapate. Ndio maana akasemaga siku moja kwamba chakula changu siwezi kuwapa mbwa. Umenielewa? Aha, chakula chake hawezi kuwapa kina nani? Sema kina mbwa. Kwa hiyo anaweza karuhusu wengine wakafeli ili wewe upate. Ni wa kwako huo mgahawa. Pigia Yesu makofi. Unataka nini Mungu akufanyie?
Nataka ningepata hata 300,000.
Mtaji, unataka mtaji shilingi ngapi? Hata 300,000. Hata 300,000.
Eh,
Pokea 350,000. Pokea, naona 350,000.
nimepokea.
Naona 350,000 mwezi wa kwanza tarehe 3.
Amen.
Nimeona mwezi wa kwanza tarehe 3 350,000.
Amen.
Kuna ndugu yako yuko Dar es Salaam. Kuna ndugu yako yuko Dar es Salaam.
Ndio. Eh, yupo Dar es Salaam.
Aha. Kuna blaza Dar es Salaam.
Eh,
Kuna blaza yuko Dar es Salaam.
ndio.
Kwa hiyo kuna mtaji huko Dar es Salaam.
Ndio, kwa sababu nilivyoenda, kuna siku nilienda nikachukua mashuka manne, akaniambia dada, subiri nikipata mshahara kuongezea kuchukua mashuka zaidi ya haya.
Pigia Yesu makofi. Mimi nimeona mtaji wenyewe unatokea Dar es Salaam. Mwambie mwenzako mtaji unatokea Dar es Salaam. Kuna wengine utatokea Kenya hapa. Kuna wengine mtaji unatokea Moshi. Kuna watu mtaji unatokea Mbeya. Kuna watu mtaji unatokea Iringa hapa hapa. Pigia Yesu makofi. Kuna mtaji, naona kaka yako atakupa mtaji 350,000.
Amen. Amen.
Atakupatia huo mtaji. Pokea mtaji. Unataka nini? Mwingine wa mwisho anayetaka kitu? Uko wapi? Mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe nyanyua tu mkono wako juu. Unayetaka kitu, unataka nini madam?
Nahitaji kama milioni 2.
Milioni 2. Kuna 1,100,000. Pigia Yesu makofi. Simama. Toa kikoi sasa, utembee vizuri, utembee hivi hiyo miguu ulisikilizie. Tembea. Tembea vizuri. Kimbia kimbia nione. Pigia Yesu makofi, rudi tena huku. Unasikia tena maumivu? Unaweza ukatembea sasa hivi vizuri. Pigia Yesu makofi. Unataka nini mwingine tena? Nidanganye. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki wa mtaji, nataka anayetaka kitu kingine. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo huku ukimshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Huku ukimshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele tena. Nataka nisikie makofi ya ushindi. Nataka nisikie vigelegele vya ushindi. Kwa neema kubwa iliyoko juu ya baba yangu, hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Kile ambacho ulikuwa unakihitaji kwa muda mrefu, unaenda kukipokea kwa jina la Yesu. Nimeona kuna malaika wameshika vitu kwenye mikono yao, wanapita wanagawa kwa mtu mmoja mmoja. Nimeona wengine wanapewa pete, nimeona wengine wanapewa funguo, nimeona wengine wanapewa nyumba, nimeona wengine wanapewa magari. Sema nimepokea kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako. Kila mtu ashike sadaka yake mahali alipo.